Mengine kuna wataalamu hapa wanaweza kutupa. Kwa naomba nimkaribishe afisa uhamiaji, kwa sababu tumeona hapa sifa moja ya mtu kujiandikisha lazima awe raia wa Tanzania, lakini sifa moja mpiga kura lazima awe raia wa Tanzania. Sasa yeye atatupa raia wa Tanzania ni nani na vitu vingine ambao anaviona vinafaa kwenye uchaguzi.
Ndugu mwenyekiti, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kama idara ya uhamiaji tuna wajibu wa kuelimisha kuhusu masuala ya uraia, na tunapoelekea katika uchaguzi huu, uchaguzi wa serikali za mitaa na utakaofuata pia, haya masuala ni ya muhimu sana kwa sisi kuyaelewa kwa umakini, kwa maana ya kwamba tunazungumzia uraia, kwamba sifa mojawapo ambayo imetajwa katika maelezo ya uchaguzi, mtu anayetakiwa kujiorodhesha katika kupiga kura anatakiwa awe raia wa Tanzania, au atakayegombea anatakiwa kuwa raia wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo. Kuhusu wananchi, niwaelezee tu kwamba tunatakiwa sisi ndio tuwe mabalozi, tukawaelezee wenzetu na tuwahakikishe wale ambao wanajiandikisha na wanaotaka kugombea ni raia wa Tanzania, na tuhitaji wale ambao tunahitaji wale raia wa Tanzania ambao ni waadilifu, wasiojihusisha na mambo yoyote ambayo ni haramu, biashara zozote ambazo ni haramu. Sisi hatutegemei raia wa Tanzania na mambo ya ajabu ajabu. Raia wa Tanzania usijihusishe na biashara haramu ambazo zimekatazwa na nchi. Kwa hivyo hata wale tutakaoenda kuwachagua tuangalie wana sifa gani, kwa sababu tukichagua watu wa ovyo watatuletea mambo ya ovyo, si ndio? Sisi tunahitaji maendeleo, tunahitaji amani, tunahitaji usalama. Kwa hivyo tujikite kwenye kuchagua watu wanaostahili. Tuna kampeni ya Mjue Jirani Yako. Na waomba ndugu zangu, tujuane, tufahamiane kule tunapoishi, tujue majirani zetu ni nani, tusiishi tu kizembezembe tukajiachia. Ukiona kuna mgeni basi ujue huyu ni nani, anafanya nini, na kama unamwona unamtilia shaka, unatoa taarifa. Taarifa unatoa serikali za mitaa, unatoa ofisi zetu za uhamiaji, hata polisi. Yani kutoa taarifa sehemu yote ambayo utaona ni rahisi kwako. Hauwezi kwenda kutoa taarifa, basi piga simu, jamani, hapa mtaani kwetu kuna mtu tunamtilia mashaka, inawezekana ni mgeni au ni vipi, sisi tutafuatilia. Sisi kama uhamiaji tunafanya kazi masaa 24, kwa hiyo muda wote unakaribishwa, unapiga simu au utatufuata ofisini, it's okay. Karibuni sana. Kwa hiyo nawaomba tukae na tukishirikiana. Kama kuna watu ambao tunawaona tuwaelewelewi, tuone taarifa. Hii ni kwa ajili tu ya usalama wa taifa letu kwa ujumla na maeneo yetu tunayoishi. Hii tunaelewana jamani?